Shote. Alaikum. Za asubuhi. Salama. Kwema. Asante. Kazi inaendaje?
Vizuri sana.
Tunatoka Bodi ya Mapato Zanzibar. Tunafanya ukaguzi wa wafanyabiashara ama tunafanya ukaguzi kuona namna gani watu wanaitikia wito wa kutumia huu mfumo wa kutolea risiti za kielektroniki. Haya, afisa atajitambulisha na kuuliza maswali.
Naitwa Hamisa kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar. Kwa nataka kujua mfumo wako unaendeleaje.
Unaendelea vizuri.
Okay.
Mtakapokumbuka kwamba juzi Ijumaa ya tarehe 4 mwezi huu wa pili 2022, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, Mheshimiwa Jamal Kassim Ali alitoa tamko ama agizo kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 6 mwezi wa pili 2022 wote wawe tayari wamenunua hizi mashine za kutolea risiti za kielektroniki, na akatoa agizo kwamba ifikapo tarehe 7, yaani leo Jumatatu, tutaanza rasmi zoezi la kuwakagua na kuwabaini wale wote ambao hawatumii huu mfumo wa kutolea risiti za kielektroniki kwa lengo la kuwachukulia hatua. Kwa hivyo zoezi hili ama ziara yetu ya leo ni katika utekelezaji wa lile agizo la Mheshimiwa Waziri la kupitia walipa kodi ambao kuwabaini wepi wanatumia mfumo na wepi hawatumii mfumo, na baadaye hatua nyingine za kisheria zitachukuliwa kwa wale ambao wameshindwa kutii agizo la serikali. Ziara zitaendelea, ziara zitaendelea, ziara zitaacha kuendelea pale ambapo kila mmoja atakuwa ametii bila kushurutishwa, ametii kile kifungu cha sheria ya usimamizi wa kodi, kifungu nambari 23 kinachowataka wafanyabiashara wote wawe wanatumia hizi risiti za kielektroniki. Lakini pia tutaacha na ziara hizi pale pote ambapo wananchi watakuwa wametii kile kifungu cha 22 cha kanuni ya usimamizi wa kodi kinachozungumzia masuala haya ya risiti za kielektroniki, ya kwamba kila mwananchi atakuwa anadai risiti yake kila ambapo atafanya manunuzi. Kwa hivyo zoezi hili ni endelevu, litakoma pale ambapo watu wote watakuwa wametii kuhakikisha tunanunua, tunadai risiti, lakini pia wale wanaouza nao wanatoa risiti za kielektroniki kwa kiwango sahihi ambacho wananchi watakuwa wamelipa wakati wanafanya manunuzi. Tuna makundi mbalimbali ya walipa kodi. Zoezi leo limeanza na wafanyabiashara katika upande wa hoteli. Kwa hivyo leo tutahakikisha hoteli zote tunazipitia, tukishindwa kuzikamilisha leo zote tutaamka nao kesho, lakini tunahakikisha zoezi hili linawakuta wafanyabiashara wote wa hoteli, na tukimaliza kundi hili tunaendelea na kundi jingine. Timu ni kubwa, tunavyozungumza sisi hapa tuko mjini, lakini watendaji wote wa Bodi ya Mapato Zanzibar, watendaji wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, watendaji kutoka timu ya maafisa wa polisi, timu ya vikosi vya SMZ, mamlaka ya uzuiaji uchumi ZAECA pia zipo katika kundi hili kuhakikisha kwamba zinaongeza nguvu na tunachukua hatua kwa wale ambao watashindwa ama wameshindwa kutii lile agizo la serikali.